Viongozi wangu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, msipotuunga mkono tunavyowapiga spana watendaji wazembe na wala rushwa, msitulaumu wakati wa uchaguzi hali kuwa mbaya. Lazima tuambizane ukweli, kwa sababu nyinyi hamna ugomvi na mwananchi. Kwa hiyo yani tuna changamoto kubwa sana ya watu kwenye utumishi wetu wa umma. Sasa nakaa nawaza, nasema kuna shida gani hapa? Yani ni uongozi, ni uzembe, ni rushwa, na kujua kila mtu mjuaji kwenye hii halmashauri yenu, kila mtu mwongeaji, kila mtu mwanasiasa, yani hatuna mtendaji. Yani kila mtu ana, na kila mtu anapita kwenye corridor huko kufanya lobbying tu fulani ndio. Twende kwenye matokeo. Sisi tunataka tuone nini? Na viongozi wangu wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwaombe tu chama mtusaidie kutupa taarifa sahihi, na kama hivi mnavyopita kwenye mitaa mnayoyaona hayaendi, mwambieni mkuu wa wilaya, mengine atakuja kwenye kamati ya siasa ya mkoa, nitapewa maelekezo mimi na kablasha lote la ziara aliyofanya mwenyekiti wetu wa mkoa kwa mkoa mzima. Kwa kila nikifika kwenye halmashauri naangalia hiki chama kiliagiza, halmashauri kuu iliagiza hiki, iliagiza hiki, iliagiza hiki, iliagiza hiki, utekelezaji ukoje? Kwa hiyo naamini yale mtakayozidi kuyaibua na sisi mtatusaidia kuwabana watendaji wetu. Na kwa kweli tumedhamiria bila kuona haya. Acha waseme wasemavyo, nafahamu watendaji hao wengine ni wazuri, mnakutana nao huko, wanaweza kuwapa posho, unajua wengine wamesaidia mkapata viwanja, najua, lakini kwenye hii kazi tulionayo mtanisamehe. Kwenye hii kazi tulionayo kwa kweli naomba tu mtanisamehe, kwa sababu kuna mtu mmoja nilimchukua juzi hapo, simu zilizokuja hapana, unajua huyo huyo. Sasa mimi ukisema hivi naanza kuchimba. Hii sauti yako ni sauti ya kupigania haki au nyuma kuna kumbe nyuma huku unakuja kupata taarifa, wengine walikuwa wanashinda nao kwenye magari yao, wengine walikuwa wanawatuma bwana, nenda pale kanitengenezee mpango, anakuja na milioni 20 30 anampatia. Sasa ndio maana nasema ili uweze kuwa na tabia za kwangu lazima usiwe ombaomba kwa halmashauri. Na kama nakumbuka siku ya kwanza wakati na ripoti nisema msinitafutie viwanja, mimi ninavyo. Mimi nimeoa hapa miaka 12 na kuja Arusha. Kwa hiyo mwenyekiti anajua na wako zangu wako wapi. Ni sina sababu ya kuhangaika kujipendekeza. Acha nifanye kazi niliyopewa upendeleo na Mungu kupitia rais wetu, na niweke alama ya kumbukumbu kwa vizazi vijavyo ya kwamba inawezekana kusimamia haki na kumtetea mnyonge na kuhakikisha mkoa unasonga mbele.